Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Assad alizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Dodoma jana kueleza muktasari wa kilichomo ndani ya ripoti yake. Mengi yalijitokeza katika ripoti yake hiyo ambayo alieleza asilimia 97 ya taasisi zimepata hati safi, lakini ufisadi, ukiukwaji wa taratibu za fedha na utendaji mbovu bado upo. Kikubwa watu walitaka kuona namna hali ya uwasilishaji itakavyokuwa kutokana na mzozo uliopo baina ya bunge na CAG. Nimezungumza na CAG mstaafu Ludovic Utouh juu ya uwasilishaji huo kama haujakwenda kinyume na katiba.
Ripoti zinapelekwa kwa rais zikiwa ni ripoti za siri, ni confidential, na ripoti zile zinatakiwa zizungumzwe na rais. CAG anamzungumzia rais, anamueleza hali alivyoiona ya uwajibikaji, utayarishaji wa hesabu kwa mwaka husika wa serikali yake, na rais anazipokea hizo ripoti. Haipaswi Watanzania tujue kilichoko kwenye hizo ripoti mpaka zitakapowasilishwa na Mheshimiwa Rais bungeni, na kipindi chote hicho ripoti hizo zinatakiwa ziwe siri mpaka zitakapokuwa tabled bungeni, zitakapowasilishwa bungeni rasmi kama ilivyofanyika jana. Kwa hiyo mimi niseme, watu waliandika kwenye mitandao, watu walipiga pia kelele, ripoti zimepelekwa siri siri, hatujui kilichopo kwenye ripoti. Hatukupaswa tujue kilichoko kwenye zile ripoti mpaka hiyo jana zilipowasilishwa bungeni na kuwekwa sasa wazi.
Kwa utaratibu bunge linaweza kumwajibisha CAG?
Bunge halina mamlaka ya kumwadhibisha CAG. No, sio utaratibu.
Zile kamati ziliitwa kwa Profesa Assad lakini nazo hazikuenda. Je, katika kutolewa kwa ripoti hizi itazipokea kama ulivyosema kwamba hizo ripoti sasa zitapelekwa kwa kamati?
Mimi nafikiri kamati haziwezi zikaikataa ripoti kwa sababu, naomba niseme kitu kimoja jamani. Kwanza tukubaliane, ndugu Charles na Watanzania wote wanaosikia, aliyepeleka ripoti bungeni kwa spika sio Profesa Mussa Assad. Ripoti kiutaratibu zimepelekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo bunge lingekataa hizi ripoti, lingezikataa hizi ripoti, halingekuwa limemkatalia Assad. Bunge lingekuwa limemkatalia Mheshimiwa Rais. Watakataa hizo ripoti kwa msingi upi?
Nini athari ambazo zinaweza zikajitokeza kwa bunge kusema kwamba halitafanya kazi na CAG Profesa Assad? Athari zake nini kwa nchi, kwa jamii? Kuna kitu gani hapa kitakachotokea?
Inazungumzia umuhimu wa kuwepo na mahusiano mazuri ya kikazi kati ya ofisi ya bunge na ofisi ya CAG. Na nasema hivyo kwa sababu hizi ofisi mbili zinategemeana katika utekelezaji wa kazi zao.